Asante sana kuwa wa kwanza kuitizama hii hapa leo bwana, nimekutana na Mwalimu Allen au Teacher Allen. Tukisema Mwalimu Allen Kiswahili, lakini pia tukisema Teacher Allen kwa wale ambao pia mara nyingi tunapenda kujifunza Kiingereza. Kama ulikuwa fahamu story behind kuhusiana na Teacher Allen, ni moja kati ya walimu ambao pia wameweza kuwasaidia mastaa wengi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu pia Diamond Platnumz amepitia kwake, story ambayo pia nimeipata, lakini pia Rayvanny, ndio Harmonize.
Rayvanny, Harmonize, wote wamepita kwangu.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ulikuwa wapi siku zote hizo?
Mimi nilikuwepo lakini nilikuwa nasoma. Nimefundisha na sababu nikapata tena elimu nyingine. Kwa nilikuwa nachukua degree nyingine ya maendeleo ya jamii pamoja na theolojia. Kwa hiyo kuna chuo kipo Texas, lakini wana branch ipo kule Mabibo kule. Kulikuwa ninasoma tena miaka, kwa hiyo nilikuwa nimepotea tu kwa sababu hiyo. Sasa nimerudi ndio nafanya shughuli zangu kama kawaida. Ndio hivyo nyewe sasa waandishi wa habari mnaanza kunitafuta kuniuliza uliza na basi na mimi ndio naongea tena. Yeah.
Sawa. Na nataka kufahamu labda kwa mtu ambaye pengine labda amjui Teacher Allen.
Yes.
Tunasikia story kwamba amemfundisha Diamond, amemfundisha Harmonize na baadhi ya mastaa ambao pia umejaribu kuwa mention. Tupe story behind kwa hawa mastaa ambao pia uliwahi kuonana nao, ilikuwaje mpaka uliona kwamba Viingereza vyao labda pengine ni vibovu ukawa invite, ama wao walikutafuta wao kama wao?
Ndio. Coming back to Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, yeye alinitafuta kwa sababu kipindi nimekutana na Nasibu ni kipindi ambacho kuna uhusiano na Penny.
Penny alikuwa mtangazaji.
Yes, Penny alikuwa rafiki yangu mimi. Sasa kipindi kile Nasibu anaanza kutoka kimataifa na kulikuwa na demand kubwa sana interview mbalimbali kutoka nje ya nchi. Sasa akamwambia, akamshirikisha mpenzi wake, bwana Penny, natafuta mwalimu mzuri wa Kiingereza ambaye atanisaidia. Basi akamwambia usihangaike, nitakupa mtu. Penny akanipigia simu akaniambia Abdul Nasibu atakupigia simu, anataka umfundishe Kiingereza. Na kweli nipo kwenye gari siku hiyo akanipigia simu, teacher, mimi naitwa Nasibu Abdul, nikamwambia nakufahamu, nataka unifundishe Kiingereza, njoo ofisini. Nikaenda ofisini, tukaongea, tukapanga, tukalipana, nikaanza kumfundisha Kiingereza.
Kwa mwaka gani kama unakumbuka?
That was almost 2015 to 16 or something like that. Yeah, ilikuwa hivyo.
Na mlimiti wapi? Ofisini kwako ilikuwa ni wapi kipindi hicho?
Kipindi yuko Sinza. Kwa hiyo lakini nilikuwa namfundishia nyumbani kwake, Sinza Mori pale. Yeah.
Sawa. Diamond Platnumz story yake behind sio mtu ambaye pia amesoma sana kivile, na hata kama kuna wengine, kuna baadhi ya mastaa labda ama mtu fulani anaweza akawa amesoma, lakini pia Kiingereza cha kuzungumza kwa kipengele kidogo. Kwenye uandishi yuko vizuri, kwenye kuongea inakuwa ni kipengele. Diamond story yake ni kwamba ambaye ni jamaa ambaye hajamaliza hata form 4. Ilikupa wakati gani mgumu kumfundisha Kiingereza mpaka leo tunamuona Diamond Platnumz akienda kwenye mashow makubwa, akienda kwenye event kubwa, anazungumza Kiingereza kabisa kizuri?
Diamond yuko smart. Pamoja kwamba watu wanasema kama kwamba alikuwa hajasoma na nini, lakini mimi nimemkuta hajui. Nimemkuta hajui, anambia mwalimu mimi sijui. Na ili nihakikishe kwamba hajui, kwamba tuongee kidogo. Hebu niambie wewe ni nani, unafanya nini? Alishindwa. Akambia mwalimu, naomba tuanze mwanzo. Na naomba unifundishe Kimarekani kwa sababu mimi ni msanii. Lakini yuko smart sana kiasi kwamba katika wanafunzi ambao hakunipa shida, wanafunzi ambao pia walinisumbua ni Diamond Platnumz. Diamond unafundisha kitu leo, kesho amesha master. Kwa sababu mimi nakufundisha, alafu tukutana lazima tufanye mazoezi kuhusu somo lililopita. Amesha master tayari, anaongea kama ulimwambia hapa atamki hivi, hapa inakupo hivi, tayari ameshajua anaongea. Na alikuwa serious sana, alikuwa hana jinsi. Unakuta saa nyingine yani nilimpa pamphlet leo la speaking, anatembea nalo kwenye gari wapi wapi wapi, anatembea nalo. Siku moja narudisha nyumbani, yuko analisoma, tupo barabarani mpaka mataa ameruhusu. Wenzake wanampigia nyuma kelele, yuko busy anasoma kwamba hey, tumeruhusiwa, tukaondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko smart. Kwa hiyo although alikuwa hajafika hiyo level ambayo watu wanasema kwamba labda msomi na nini, lakini sikupata naye shida na aliongea exactly kile ninachomfundisha. Yes.
Sawa, wakati anakufata kuna neno umedai kwamba alikufata alikwambia umfundishe Kimarekani, sio I mean Kiingereza, I mean English, si ndio?
Yes.
Hivi kuna utofauti gani kati ya Kimarekani na Kiingereza ambacho pia mara nyingi labda tunaona baadhi ya watu wanazungumza?
Ni accent, ni sauti tu. Waingereza wana style yao ya kuongea na mikato yao, na Marekani wana style yao ya kuongea na mikato yao. Sasa Unaweza ukawa unajua pamoja mtaelewana vizuri. Mwingereza akiongea Marekani anasikia. Marekani akiongea Mwingereza anasikia, lakini wao Wamarekani wana staili zao za kuongea. Umeelewa? Kwa mfano, what's your name? Hicho ni Kiingereza cha kawaida. Mtu Marekani anakuambia what is your name? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. What is your status? Hapo ni what's your status? Kwa hiyo wana hiyo mikato, I gonna, wanna, sijui nini zile. I'm going to school. Atakwambia mfano I want to go to school, atasema I want to go to school. Kwa hiyo baada ya kusema I want to go to school, ataka I want to go to school. Kwa na hivyo vitu ndio ambavyo Nasibu alivitaka. Na si ndio lugha ambazo anaimbia watu. Kwa hiyo alitaka hicho kitu na nikampatia, na namshukuru Mungu anaongea Kimarekani kizuri sana. Nasibu katika watu ambao najivunia, unajua. Licha tu kwamba ni mwanafunzi wangu ambaye alikuwa ni mwepesi na kufika pale alipofika, ni mwanafunzi wangu ambaye amenisogeza kimaisha. Kabla ya kumjua Nasibu sikuwa hivi ambavyo unaniona sasa hizi. Baada ya Nasibu mambo yangu mengi yamebadilika, nikafahamika na watu mbalimbali mpaka viongozi wa serikalini, nikapata madili mbalimbali ya kufundisha, nikafundisha mpaka jeshini kule. Kwa hiyo amenitoa, mimi naweza nikasema yeye ndo amenitoa kuniingiza mjini.
Ni kwa nini unahisi alitaka Kimarekani zaidi? Hukumuuliza kabla hapo, baada ya kuanza kumfundisha labda Kiingereza?
Aliniambia, mwalimu, mimi ni msanii na lugha ya usanii ni Kimarekani. Kwa hiyo nifundishe Kimarekani sababu ndio ambacho tunaimbia huko kwenye uigizaji, kila kitu ni Kimarekani. Kwa hiyo lafuzi ninaitaka ni ya Kimarekani ili nifanye mambo ninavyotaka, na hata nikiongea basi watu wajue kwamba this is current person.
Hii ni iko upande zote mbili kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Harmonize. Harmonize pia hivi karibuni kama sijakosea ilikuwa ni mwaka huu katikati hapa, alitrend sana. Alikuwa anaongea Kiingereza fulani ambacho pia kilizua gumzo sana kwenye mitandao, no matter what, no matter what. Nadhani ile ulikutana nayo sana ile clip, watu wakaanza kudai kwamba Harmonize Kiingereza chake asilimia kubwa ni broken, sijui na nini. Lakini kwa sababu pia tumempata mwalimu ambaye pia watu walikuwa wanajiuliza labda hiki Kiingereza cha Harmonize ni cha kudanki danki, labda unaweza ukaiweke hii clear.
Kwani hapo amedanki kitu gani? No matter what. Kwani si no matter what katika matamshi ya kawaida? Hapo amepiga tu slangs ya Kimarekani, watu waache ushamba. Babu iko ni Kimarekani, no matter what. Hata Wamarekani wenyewe wanaongea hiyo lugha. Sasa kama mtu anasema no matter what, hicho ni Kiingereza cha kawaida. No matter what. Hata iweje ndo maana yake. Kwa kama anasema no matter what, na anaweza hata asimalize hiyo what akasema no matter what. Kwa sababu Wamarekani wapo hivi, hiyo wa mimi nitavyoongea na nikisema tu no matter what. Wewe tayari umeshanielewa mimi nimesema no matter what. So lazima nimalizie ile no matter what, ile t hata kama nisipoitoa. Na tunaelewana. Kwa hiyo Watanzania waelewe tu kwamba Kimarekani kuna mikato ya aina mbalimbali ambayo ndivyo ilivyo. Na ndio wenyewe Wamarekani wanavyoongea. Kwa huwezi kuambia bwana hapo umekosea, hapana. Hakukosea.
Hakukosea.
Hakukosea, ni lafuzi tu ya Kimarekani ndio ambayo watu iliwatikisa kidogo kuona kama jamaa kachapia midanki danki, si kweli.
Unahisi kwa nini watu walimwataki? Kwa sababu labda walikutegemea wangeongea tu labda no matter what.
Ni ushamba tu bwana, mimi naweza nikasema. Alafu Tanzania ndio tabia yetu, na ndio maana Watanzania wengi waongee Kiingereza. Yaani wanasubiri ukosee neno moja tu au ufanye kitu ambacho hakielewi wakushambulie. Unakumbuka alivyokoseaga Kanumba, marehemu Kanumba kule South Africa, kusema nimefunga, akasema I'm closed, baada ya kusema I'm fasting. Si ilikuwa ni issue ya nchi nzima, mpaka karudi Kanumba akafanyia press conference kujitakasa. Kwa hiyo tuache hiyo tabia tu ya kuwananga watu wakiongea mambo yao au wakifanya kitu fulani kwa makosa. Hilo si kosa, hata ingekuwa kosa, kwa nani ambaye hakosei? Kwani Kiswahili mbona pia watu wanakosea? Jambo la kawaida katika kujifunza au katika kuongea.
Okay, naomba kusikia story kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo tulianza kumfundisha Kiingereza Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye pia alikuja same to Diamond akidai kwamba naye anatakiwa kufundishwa Kiingereza, I mean Kimarekani, au yeye alitaka Kiingereza, kwa sababu pia tunamuona the way ambavyo mara nyingi akiongea kwenye interview zake hata nje ana sound kama pia kama bosi wake wa zamani, kwa maana kwamba Diamond Platnumz. Hii kwa Harmonize ilikuwaje?
Diamond baada ya kumaliza kusoma Kiingereza na mimi akanambia, mwalimu, naomba unifundishie WCB mzima.
Wacha.
Yes, kwa hiyo tukakaa ofisini tukaelewana, akanilipa pesa. Nikawaingiza darasani Harmonize, Rayvanny, kipindi kile Rich Mavoko yuko pale, Q-Boy kipindi kile yuko pale. Ndani mle kulikuwa na Ricardo Momo huyu Makame. Umeona? Kwa hiyo nilikaa nao, ndio maana sio kwamba eti wamechukua kutoka kwa Diamond au vipi. Hata Rayvanny anaongea Kiingereza kizuri sana, sio unamsikia? Nimekaa nao darasani nikawafundisha, kwa hiyo nina Nasibu alinipa tena hiyo dili. Na nikamwambia jamani, mnaona mimi Kiingereza changu hichi kimetoka kwa huyu mtu. Kwa hiyo muwe serious, someni, mjue, muongee. Sitaki msanii wangu mimi ambaye anaongeongea Viswanglish. Sisi tunakwenda kimataifa.
Lazima wote tuende katika level moja. Yaani sio mbinafsi Nasibu.
Walikuwa willing kufundishwa Kiingereza, maana Ricardo Momo hatujai kumsikia hata mara moja Mswahili yule, mara nyingi tunaona maneno yake ya Kiswahili Swahili sana.
Ricardo alikuwa busy, yule si alikuwa ni manager wa Harmonize kipindi kile. Alikuwa busy, hata Makame. Wote walikuwa busy busy, lakini watu ambao kidogo ndio najua nimeangalau kidogo niliwapa hapa kitu ni hao ambao nimekutajia. Kwa hiyo usione wanaongea vile wote wale, mimi nipo hivi, nipo kama nina kipaji. Nikikaa na wewe darasani kama nakuambukiza tu. Hata kama ukija wewe ni bonge la boga la ajabu kabisa kwenye kuongea Kiingereza, nakupa. Nakaa nawe muda mchache, baada ya hapo unafunguka tu unaendelea na Kiingereza chako. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ambapo imetokea kuhusu Harmonize na kina Rayvanny na watu wengine pale.
Sawa, unasema kwamba Diamond alikupa shavu, ukapata mashavu mengi sana kwa baadhi ya watu ambao hata viongozi wa serikali. Tukiachana au viongozi wa serikali, kuna wastaa yoyote Bongo Bongo ambaye amewahi kufuata umfundishe Kiingereza au Kimarekani?
Chege Chigunda naye aliniunga, Diamond ndo alimpatia mawasiliano yangu, nikamfundisha Chege.
Chege Chigunda. Kwa kipindi gani cha Chege hicho?
Kipindi wametoa ile nyimbo yao walioshirikianaga na mwenzake, yes, ile nyimbo ya kipindi kile nikamfundisha Chege. Mbosso alitaka nimfundishe, lakini bosi wake akamwambia ulipe mwenyewe. Nikamtajia bei akakimbia, mwalimu mimi huko siwezi nini nini, akakimbia, hatukusoma. Hatukusoma. Yeah, watu wengi wamekufanya, hata Dulla Makabila alinitafutaga kipindi fulani, akasema bwana namba yako amenipa Babu Tale, naomba tusome. Naye sijui nilimtajia bei akakimbia, nikaona kimya tena mpaka leo. Lakini baada ya hapo kuna baadhi ya viongozi wa serikalini kama saizi na Bakari Nondo Mwamnyeto pia ni mwanafunzi wangu. Ya, tulikuwa tukutane jana mvua mvua zile tukagailisha. Leo tena ameenda training tumegailisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo naendelea kufundisha watu wakubwa kubwa tu, kama kwamba nilipata dili pale Gaftag, kitengo cha Gaftag pale Lugalo nimefundisha. Na kupitia Diamond kuna kaka mmoja anafanya kazi Tigo, siwezi kumtaja, ni mtu wa masoko, ni mkubwa tu saizi. Naye akanitafutaga, kaenda kusoma sehemu fulani sipataji, kalipa hela yake kule, akakaa miezi 6 akatoka mzima, akanitafuta nikampika, saizi yuko vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Sawa, kuna baadhi ya watu ambao pia wanakuja kufundisha Kimarekani ama Kiingereza kwako na wanatoka watupu. Inakuwaje hii? Labda akitoka hajaelewa chochote. Unajua kuna wengine vichwa vyetu huwa ni vigumu kidogo.
Sijawahi kupata mwanafunzi ambaye na mimi afu atoke hajaongea Kiingereza. Na ninao, kwa sababu kwa mfano sasa hivi nina wanafunzi wawili. Kuna mmoja anaenda Marekani kusoma, kuna mmoja anaenda Marekani kwenda kuishi. Kwa hiyo huyu mmoja kwenda kusoma alienda kabisa ubalozi wa Marekani kwenda kuomba visa. Wakamwambia English yako hii huwezi kukaa na lecturer wetu wa Kimarekani ukamuelewa, utaambua zero darasani. Rudi kajifunze Kiingereza cha Kimarekani, rudi tutakupa visa. Nipo naye namfundisha. Kuna mwingine naye anakwenda kule kwa ajili ya kukaa, naye yuko hapa namfundisha Kimarekani na huwa anaelewa. Unajua ukifahamu hata Kiingereza cha kawaida kwenda Kimarekani ni rahisi, na twist tu vitu vichache sana kukutoa pale kukuleta huko. Na mikato mikato ya Marekani nakupatia ile basi, movie hazikupiti, nyimbo hazikupiti, unakuwa fresh kabisa. Yeah.
Kuna watu wanatamani sana kuja kujifundishwa Kiingereza pia Kimarekani. Hivi ili mtu awe na uthubutu kabisa kwamba maana mimi naenda kwa mwalimu sasa ananifundisha na 1 2 3. Kuna wengine anasema bana mimi nataka nianzie hapa na kitu gani cha msingi ambacho pia anapaswa kwanza aanze nacho?
Mimi huwa naangalia na kufanyia assessment kama mwanafunzi umekuja, nataka nijue level yako ipoje, unaongeaje, alafu niingilie mtaa gani. Kwa sababu mtu anaweza kafika pale anasema mimi najua nataka Kimarekani, kumbe hata cha kawaida chini anaongea Kiswanglish tu. Anawakitafsiri tu Kiswahili. Huwa anapenda kusema hata nikihojiwa nasema hivi, kuna mifumo ya Kiswahili na mifumo ya Kiingereza. Kwa mfano nikisema hivi, nikisema President of Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, umesikia? President of Tanzania Mama Suluhu Hassan. Hapa nimesema hivi, Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Hicho ni Kiswahili. Hata kama lile la mwanzo nimeongea kwenye lugha nyingine, lakini Kiswahili. Mfumo wa wazungu au hivyo. Wazungu watakwambia Tanzanian President Mama Samia Suluhu Hassan. Wanaanza nini? Wanaanza sifa, wanakwenda majina. Hii hapa ulipokuja hapa ofisini kwangu ni Conway Hotel. Iko ni Kizungu. Kiswahili ningesema hivi, the Hotel of Conway, ambayo hoteli ya Conway. Kwa hata hii hapa ni meza. Nikisema nice table, hicho ni Kiswahili. Kiingereza. Lakini Kiswahili ningesema meza mzuri, naanza meza kwenda uzuri. Kiingereza nimeanza uzuri kwenda meza. Sasa anaweza akaja hapa mtu mwalimu nataka Kimarekani, mimi cha kawaida najua, naambia tuongee. Anaongea na tafsiri Kiswahili, namwambia mifumo yako hata hiyo bado sio, kwa sababu unaongea ndio Alafu unaongea unatafsiri Kiswahili au lafudhi yako haijafika katika level ya mzungu. Mimi na mwanafunzi wangu nataka aongee kama mzungu. Mtu akimwekea kisogo hivi asijue kama hapa unaongea na mtu mweusi. Mpaka muangalie, he, kumbe naongea na mtu mweusi, ndio anataka hivyo. Kwa hiyo nakupika kila lafudhi halisi ya kizungu, ukishanoga mdomoni ndio nakupeleka Kimarekani vizuri. Kwa sababu pale nakutwist tu kidogo tayari unakuwa Marekani. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya mastaa unawaangalia kwenye interview zao wanajaribu jaribu kuongea Kiingereza. Nani ambaye umemfuatia unajiona anasema hajapita kwako, lakini unasema hapa kuna tatizo?
Ah, siwezi kuwataja Kari. No, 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 no.
No, si unamuinvite aje kufundisha Kiingereza kwa sababu unajua
Wapo wengi. Wapo wengi wanaoongea Kiswanglish ndio siku hadi siku. Alafu wale watu wanaongea Kiingereza vizuri mastaa ni wachache ambao wana lafuzi halisi ya Kizungu, na akiongea unasema hapa nimeongea na mzungu, swaga za Kizungu, kila kitu cha Kizungu. Wachache. Wengine mimi nawaambia wanisikie kwamba njoo usafishe Kizungu chako kwa sababu ndio maisha yako.
sasa ndio uambie sasa, wataje moja moja hata watatu basi.
I won't do that. Siwezi kutaja. Siwezi kwa sababu gani? Wataona kama nawasiliba. Kwa hiyo lakini ukweli ndio huo. Wapo star, labda uniambie anaongea vizuri nitawataja. Wema Sepetu anaongea vizuri sana kwa sababu yeye anaongea, yule mwanamke ni mwanamke wa kudeka. Umeelewa? Kwa hiyo akiongea hata Kiingereza kinaingia na madeko ndani.
Tupe hiyo ya Wema Sepetu.
Yeye anaongea vizuri sana, anaongea vizuri sana Wema. Yaani anaongeaga alafu kuna Diva the Base anaongea vizuri sana. Ya, kuna wanaume wapo wengi, kuna kina Hemedi anaongea vizuri sana, Nasibu mwenyewe Diamond. Tuje kwenye Rayvanny, Harmonize, Zuchu na Kenyeka anaongea Kiingereza kizuri. Nandy anaongea Kiingereza kizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu Mbongo Movie huko nako wapo hapo.
Kwani Zuchu naye amepita kwako?
Nani? Hapana, Zuchu sijamfundisha wala Lavalava wala Mbosso. Ila tu anaongea Kiingereza kizuri. Niseme tu kwamba wewe ukijiona unaongea Kiswanglish au lafuzi yako haifanani na mzungu, yani hauongei ukasema hii sauti ndio ya wazungu hii, njoo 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 haraka. Na ninasema hivi, tunapigwa bao sisi wa Tanzania na wasanii wa Nigeria na wapi na wapi kwa sababu tu ya kizungu. Unajua nikwambia hapa sisi tuna waimbaji wazuri sana Kari. Hapa sisi tuna waigizaji wazuri sana. Ila tuna laki hiyo. Unaona? Wewe kwa mfano mimi ni promoter nipo Marekani na kutaka wewe mwimbaji fulani nikujazie uwanja hapo. Au nipo Uingereza nikujazie Wembley pale uje kuperform, utawaambiaje wasanii watu wa audience pale? Watajaa Swahili pale? Ni wazungu tu. Utasema oya oya oya, mikono juu mikono juu, ruka ruka ruka, mikono upande huu upande huu. Au oyo oyo oyo.
Hapo unazungumzia wasanii wa Singeli au?
I don't care kama iwe ni singeli au iwe kawaida, utafanya hivyo? Huwezi. Lazima saizi wasanii wetu wa mziki, nasisitiza, watengeneze maalbamu ya kizungu tupu. Angalia international market, tengeneza nyimbo album kabla nyimbo labda 6 7, kizungu kitupu na utaona kama hujapata international market, kwa sababu hata ukialikwa katika labda matamasha mbalimbali huko nje utaenda kuimba nini? Si umeelewa vizuri? Ndio hapo anapotupiga bao akina Wizkid, oh Wizkid amjaza uwanja, sio Burna Boy kajaza uwanja, sio nini nini. Ni Kiingereza tu, kwa sababu zile nyimbo wazungu wanazielewa, anaimba naye. Wewe unaimba tu nyimbo tu ya Kiswahili, mtu nani atakujua? Au unatumbukiza tumbukiza tu nyimbo mzima pengine ni Kiswahili. Hii lugha ni ya kibiashara, Kiingereza lazima uende huko. Hata waigizaji akina Wema kama namsifia hapa, akina Hemedi, wachukuane, wafanye movie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni Kiingereza kitupu. Tuone kama hajatoboa huko Hollywood, nani Hollywood itatoboa. Hata hizi nyimbo ukiimba utaenda mpaka Grammy utapata. Pamoja sasa tuna kitengo cha Bongo Flava hapa. Lakini sasa Bongo Flava yenyewe kama unavyoiona, Masajia analalamikia kila siku kwamba sisi tunaimba mapiano, tunaiga tu, hatuna tuimbi original Bongo Flavors. But unaweza hata ukaimba hiyo mapiano bado ukatambulika, lakini si ni kizungu. Umeimba kizungu tu amekuelewa. Kwa hiyo Wanigeria wanatupiga bao wa South Africa nini, lakini sisi kuna vipaji vikubwa sana. Unaona? Kwa wasanii wabadilike, wajifunze Kiingereza vizuri, watafika mbali. Hata wana michezo. Kwa mfano mimi nampongeza sana Bakari kunitafuta kwa sababu pengine ana ndoto zake anazijua yeye. Sasa hivi muone Mbwana Samatta jinsi ambavyo anafanya vizuri. Walimhoji hoji juzi juzi hapa na BBC. Mbwana mpaka anakosea, sasa anaongea lakini ndani yake lazima achomeke chomeke Kiingereza. Lakini hicho Kiingereza atakachochomeka, sikiliza matamshi yake. Yamenyoka, yameshiba uzungu. Kwa hiyo hata wana michezo waache. Wengi najua kwamba kwa sababu ya michezo hii, Wengi hawakupata bahati ya kuingia mavyuo sio wapi wapi kwenda kusoma. Sasa lakini hiyo sio sababu. Mimi nasemaga hivi, Kiingereza ndio chuo chako. Mimi nikwambie, nikupe ushuhuda. Kuna watu ambao hawajasoma kabisa hata darasa la kwanza, lakini wana ajira. Ukitaka kuamini, nenda Zanzibar pale Stone Town. Kawatafuta wale tour guides, wapo pale. Anaongea Kiingereza, anaongea Spanish, anaongea Italian, anaongea French. Mwezi umesha darasa ngapi? Darasa la pili. Nilikimbia form 1, nilifanya hivi, lakini wamejifunza Kiingereza, wana ajira. Kiingereza kare akikuachi bila kazi. Yaani hata kama wewe ni mbumbu umetoka darasa la 7, jua Kiingereza vizuri, ukienda popote utapata kazi ambayo itakushangaza. Na kinyume chake, kuna watu ambao wamesoma, wana madigrii yao, wapo nyumbani na vyeti vyao. Hivi leo ninavyoongea nawe, ametoka mtu hapa ofisini, ana degree ya lugha, amemaliza University of Dar es Salaam. Amekuja hapo, nimemwona tu ameshachoka tayari. Ananiambia mwalimu, nahitaji msaada. Okay, natafuta kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hamna shida. Kiingereza unacho? Ninacho. Ongea. Ameenda kuniongelea English mpaka nimeshangaa kama mtoto wa darasa la 7. English ya kitoto, mifumo ya ajabu, hayuko smart katika kuongea, lafudhi mbaya. Nikamwambia huwezi kupata kazi hivyo. Jifunze Kiingereza utapata. Kwa hiyo hata graduates wengi wapo majumbani kari na vyeti vyao, wanailaumu serikali kwamba hakuna kazi. Ni uongo. Kazi zipo kwenye sekta binafsi, kazi zipo hata kwa serikalini. Mi huwa nakodiwa na watu wa makampuni mbalimbali kufanyisha interview. Wananiamini manake. Siwezi kukupitisha mtu ambaye upo ovyo, baadaye mwenye kampuni ananiambia umeniletea mtu gani huyu, mbona hatuelewani au mbona anaongea vibaya. Kwa hiyo naangalia na kuchuja, upo vizuri na kupa kazi. Sasa pia huwezi kumlaumu mzazi wako kwa sababu umesoma shule za kawaida. Wenye uwezo wa masomo tuzao shule kubwa kubwa, kwanza chekechea anaogelea Kiingereza mpaka anamaliza chuo, utapambana naye huyu mtu katika interview? Huwezi. Wewe mzee alikuwa ndio uwezo wake huo. Jiongeze. Mbona mimi Mikari nakwambia, mimi sijasoma international schools. Lakini nilivyomaliza sekondari nikajiongeza, nikaona mbona sielewi movie, mbona sielewi nyimbo, tatizo lipo wapi, mbona mitihani nafaulu? Nikagundua kumbe tatizo lipo katika kuongea. Nikajifunza mwenyewe speaking kwa accents ya Kizungu. Nilipomaliza Uingereza nikaingia accents ya Kimarekani. Sasa hivi unihangaishi kwenye nyimbo wala kitu kwenye movie wala kitu chochote. Kwa hiyo ni unachukua hatua mtu. Huyu nikamwambia kwa nini unajijua kabisa una shida hivyo, unataka kuchukua hatua. Anasema sasa mwalimu, saa nyingine tunajidanganya, tunajiona kama tunajua. Ndio mpaka upate mtu ambaye anakuambia hapo bado ndio hivyo. Sasa mimi hapa umenifungua kichwa nikafanye kazi. Kwa hiyo watu wasome Kiingereza. Tunakuza Kiswahili chetu, na mimi ni Mswahili mzuri nakipenda Kiswahili, lakini Kiingereza hatuwezi kukimbia, ni lugha ya kibiashara. Ndio maana hapa hata wafanyabiashara wakubwa kubwa wanakuja, wengine wameenda China huko wametapeliwa. Baada ya kutapeliwa anatafuta yale ni yale nilikuwa pale nilikuwa wapi. Kuna mmoja alinichekesha. Alinitafuta mwanzo, hakuja. Akaenda China kufunga mzigo akaibiwa dola 60,000 huko. Na wajanja kwa sababu tutatafsiriwa huko. Akaja, mwalimu, nimeibiwa hela, tukae chini tusome. Namfundisha. Kwa hiyo usisubiri mpaka sasa. Alafu wanaokuja bila sababu ni wachache sana. Na washangaa Tanzania wenzangu. Yaani mtu mpaka abanwe maji ya shingo, labda amekosa visa, kaibiwa kama hivyo, au amefanya interview 7 akakosa kazi, ndo ananitafuta. Jiandae mapema, sio mpaka upate jambo ambalo limekukamata ndio uje kunitafuta leo unisome. Jipange ili opportunity ikifika unaenda nayo. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kujiandaa.
Okay, sawa, Teacher Allen, sorry. Kwa hiyo point yako ni kwamba mziki wetu wa Bongo Flava unashindwa kwenda international kwa maana kwamba asilimia kubwa nyingi, nyimbo nyingi zinaimbwa Kiswahili. Tetea point yako kidogo hapo.
Sikiliza, sio tu nyimbo nyingi zinaimbwa Kiswahili. Angalia waliopita ambao wapo kimataifa saizi, Alikiba, Diamond, huyo Harmonize, huyo Rayvanny, na sasa hivi kuna yule Kifina kanatoboa. Wachunguze, mwangalie Zuchu, mwangalie Nandy, wachunguze kama hawana kizungu. Chunguza. Na hapa tuna waimbaji wazuri wangapi ambao wamekuwa matu hapa ndani? Ni wengi sana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Lugha ya Kiingereza huwezi kuikimbia. Na hawa ambao tayari wameshatoboa, ndio mimi natoa wito saizi watunge manyimbo ya Kiingereza kitupu. Tutengeneza album mzima, launch album ya Kiingereza kitupu, uone kama wewe hujaalikwa kila siku Ulaya na utajaza hao viwanja ambao wanajaza kama kina Burna Boy na kina Wizkid. Haya mabongo flava ambao wanaongea movie, wekeni movie ya Kiingereza kitupu muone kama hamjatambulika huko Hollywood, kwa sababu watu watawaelewa. Na sasa sio Kiingereza kitupu ndio hiyo my name is Ali. Kiingereza namaanisha chenye lafudhi mzuri ya Kiingereza halisi ambacho mzungu ataangalia, hatokunja sura, atakuelewa mwanzo hadi mwisho. Ni tatizo. Kwa hiyo Sitetei, ndio ugonjwa ambao hupo na ushahidi ninao. Wasanii wote ambao wametoboa kimataifa, akina Jux, akina nani, wote wanaongea Kiingereza kizuri, na waliokwama hawaongei Kiingereza kizuri. Hata wasanii wa Bongo Movie hawa ambao unasikia anapata maawadi huko nini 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 kizungu, akina Lulu wanaongea kizungu kizuri, wengine wana act hapa, ushahidi upo. Kuna maactors manguli wa Kongo wana act, ukimwangalia hivi mpaka unasema huyu ni actor, lakini kiawadi hata hichi kimoja hana. Nani anamtambua? Huko nje ambako wanachunguza watu wana act mbalimbali huko Hollywood ambako wanatoaga magrammy, wanakujuaje? Umenielewa? Labda tu Mungu haya, na kuna hiyo sasa ndio unaalikwa sasa, au tuchukulie ndio kuna promoter akakutaka. Amesikiza hata hizo Bongo Flava zako, amekutaka anakuambia bana, anataka kupigia simu muongee. Ameongea na manager ameridhika, nataka niongee na msanii mzungu au Marekani huyo promoter. Utaongea nini?
Kiingereza nehi.
Nehi. Maanake una deal inaweza ikapotea hivi unaliangalia. Kuna kujibu mail, umetuma mail huko. Jibu hapo, jielezee. Nasibu amepambana, usimuone vile. Nasibu kipindi namfundisha alikuwa saa nyingine akitaka, kuna kipindi Channel O alimtaka. Ba mwalimu naenda kukumbuka, nikamwambia uumbuki. Akawaomba wale waandishi wa habari wamtumie maswali. Nikawa nimekaa naye kama hivi mimi na wewe. Wewe ndio Nasibu, mimi ni Allen. Namuuliza maswali. Ehe, wewe Nasibu ni nani? Umeanza lini kuimba kwa kizungu? Halafu na hapo unajibu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hapo unajibu hivi na hivi na hivi na hivi, anaandika. Ametoka mbali, amepambana. Si umenielewa? Anaandika ili ende asiende kuharibu, akajibu inavyotakiwa kujibu. Sasa utampata nani kila siku kufundisha maswali, uende ukajibu vizuri ukiulizwa maswali? Ah, kuna simu za hapa na hapa. Ndivyo promoter anakutaka, utafanyaje? Utasema jamani, naomba mtafsiri, naomba mtafsiri. Nafanya biashara hapa mkubwa sana, anasema teacher, nimechoka kutembea na translator ninaposafiri. Mimi nasafiri sana nje. Kila nikienda lazima niende na mtu pembeni, ananichukua magharama kibao, vyumba watu wawili, kwa sababu toka nitafsirie kwenye meeting zangu na watu. Nimeona sasa watu wabadilike. Tanzania ni nchi yenye fursa nyingi, na hizi fursa mama sasa hivi anawekeza DP World hapo na vitu vingine ambavyo serikali inawekeza. Kuna nafasi, fursa zitatokea za kazi. Wao wote wanakuja wageni wanaongea Kiswahili. Kuna wengine wataongea Kiingereza hapo, na Kiingereza safi, alafu ndio utaishia kufagia. Hao kwenye executives watakaa watu ambao wanajiweza. Sasa wewe kama hujajiongeza utakuwa umesoma marketing, umesoma DMI pale, lakini bado unang'ang'aa macho. Tunasingizia tu watu nimerogwa, nimerogwa na shangazi, nimerogwa na mjomba, ndio maana sipati kazi. Umejiroga mwenyewe, mdomo mchafu, Kiingereza hakuna. Ndio tatizo.
Sawa. Na maswali kadhaa ya mwisho tumalize kabisa interview.
Yes.
Kuna dada zetu hawa. Dada zetu. Nadhani hii clip pia tutawatumia dada zetu ambao pia wanapenda sana sana kusafiri kwenda Uturuki, Dubai.
Yes.
Vipi wanapita kwa Mwalimu Allen kufundishwa Kiingereza au ndio tu wanaruka kwenda kwenye shughuli zao?
Hawa watajua wenyewe huko sio wanaongea lugha gani, lakini mimi sijui kumwona dada yote hapa anaenda Uturuki sio hapo kwamba mwalimu nifundishe. Ni yale yale tukujifungia tu riziki basi. Huko utakutana na mzungu huko Uturuki, huko Dubai, unaanza kumbwela mbwela naye pale, hamna lolote la maana unaloliongea. Kuna watu mimi ambao saizi wapo Ulaya wamepata wazungu makazini kwa sababu ya Kiingereza ambacho nimewapa mimi, na watu karibia wanafika hata 7.
Kuna wengine wanataka kuolewa na wazungu afu hawajui Kiingereza.
Sasa unaongeaje na mzungu, unaolewaje na mzungu wakati hujui Kiingereza? Mtatongozana vipi? Si lazima hapo tena kizungu kiingilie kati. Okay, utapata kukuta kuna mmoja aliniambia mwalimu, nataka niwe unanitafsiria message, nimepata mzungu yuko Canada, naomba nitafsirie. Nikamwambia sasa akija hapa nitakuja kutafsiria chumbani. Nikamwambia soma. Soma. Akasoma. Nikamwambia sasa naenda kutafsiria chumbani.
Au ndio mambo ya Google Translate yani.
Sasa ndio akaja. Hapo na translate Google. Oh, pamoja Google yenyewe saa nyingine kuna kukiingiza chaka. Sasa ndio kaja
Hivi inaingizaga chaka ile.
vibaya mno.
Kuna
Sangine
anaandika maneno kwenye Google Translate, anakopi,
inakuingiza, mimi sinajaribugi. Sangine inakuingiza chaka kabisa nje kabisa ya maana ambayo ulikuwa unakusudia. Lakini mtaelewana hivyo akija kuanzia pale airport kuna utakuwa kila akiongea unaingia Google Translate kwenda kutazama. Watanzania tuamke bana, hebu tuacheni haya mambo.
watu wacha Google Translate.
Wachina wenyewe ambao wameendelea saa hizi wana lugha ya kwanza Kiingereza, I mean Kichina, ya pili Kiingereza. Ulaya yote hakuna mtu ambaye anasema Kiingereza mimi sikitaki bwana, hakuna. Mchina ukinunua simu hapo sina maelezo aina mbili. Hata ukinunua Landroid sina maelezo aina mbili Kiingereza na hata ingia China hapo saa hizi utakuta hata katika metros, kwenye train, kwenye nini, Kichina, Kiingereza, Kichina, Kiingereza, Kichina, Kiingereza. Kwa lazima ujifunze Kiingereza bwana. Hapo hakuna jinsi. Na sisi hivi tunakuwa, nchi yetu inakuwa hii. Na nikwambie Tanzania ina fursa nyingi sana. Watu kimewakamata tu Kiingereza. Alafu naumia na graduate. Una degree yako ya kwanza, una masters yako.
Unakaaje na cheti nyumbani? How? Eti kwa sababu tu Kiingereza. Na mwingine anajua kabisa. Sio kwamba ajui, anasema interview ile pale nimechemka, pale sikuongea vizuri, pale nimevuruga, anajua. Alafu analaumu wao serikali hakuna ajira, wakati wewe mwenyewe umekaa hutaki kujiongeza, ukajifunza Kiingereza. Kama ujielewi njoo nikufungue kwamba wewe kwamba tatizo lako lipo hapa, ili uende.
Sawa. Teacher Allen, kwenye mitandao wanakupataje? Na labda pengine kuna mtu anatamani kuja kujifunza.
Mimi mtandaoni napatikana kama Instagram kama teacher_Allen, teacher_Allen. TikTok nipo Teacher Allen, Twitter nipo Teacher Allen, Threads nipo Teacher Allen. Facebook yangu kuna mchina mmoja amehack. Kwa hiyo siwezi kuambia Facebook ina kitu gani mpaka nikisolve hilo tatizo.
Namba ya simu.
Namba ya simu ni 0712 42 15 83.
Rudie tena.
0712 42 15 83.
Yes, hiyo ndo namba ya Teacher Allen, unaweza ukampigia na ukaweza kufika hapa maeneo ya Magomeni Kagera.
Ya hapa bana panaitwa Conway Hotel, tupo Magomeni Kagera. Nina ofisi zangu hapa sehemu tulivu, nadhani mmeiona. Hawezi kukuchungulia mtu wala nini, mimi na nafundisha private, watu wasiniogope. Mimi siwatii watu watatu darasani. Wewe umefika umekuta nipo na mwanafunzi. Nafundisha mtu mmoja mmoja peke yako, nikufuatilie, nijue shida yako niitatue. Sio ile maswala group au nikudanganye utasoma miezi mitatu utajua, no. Hakuna, mimi nawaambiaga tu, anakuambia soma miezi mitatu utajua. Sio nini, nimwambie hivi, wewe ulipojua ulisoma miezi mitatu? Swali dogo tu. Kama wewe kusoma miezi mitatu, mimi nawezaje kusoma miezi mitatu? Hiyo ni lugha tu ya kibiashara, lakini English lazima ukae na mwalimu akufuatilia, ujue udhaifu wako uko wapi, akujenge, unajengeka, unaongea. Mimi wanafunzi wangu wote kari wanapiga Kiingereza, nikupigia moja hapa simu utasema wewe sio mwanafunzi wako. Wanashusha ngeli za uhakika. Na huyo ndio Teacher Allen.
Thanks sana Teacher Allen.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.